Moyoni mwako. Namba mbili, umwamini Yesu. Namba tatu, umwendee aliyetumwa na Yesu. Anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nataka tuangalie vizuri wenye Biblia. Mnamwamini Mungu, niaminini na kageme getahe naho wadakama. Usije kugema, njoo uondolewe tatizo lako. Nataka nimalizie kitu kingine hapa. Mstari wa 27, amini nawaambieni, amani yangu nawapa, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa hiyo usiogope, hilo tatizo lako linakwenda kuisha.
Amen.
Kama unasumbuliwa na wachawi, wewe mruhusu tu mtu wa Mungu akuombee. Wewe ruhusu tu, kwa sababu hauna kitu kingine. Sawa na kwenda kwa daktari. Daktari huwezi kumpangia kuchomeje sindano, yeye ndiye atakaye kuwekea utaratibu. Kwa hiyo hata hapa pengine utaambiwa utaratibu fulani. Haleluya. Kwa mfano, unaona sasa hivi tumevaa hiki kitu, ni kama dukani si kinapatikana, sio hicho kinachopatikana dukani. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kinaitwa kifaa cha maombi. Hiki kinaitwa kifaa cha maombi. Ni kitu ambacho kimeombewa special kwa ajili ya maombi, na popote unapokuwa unakuwa uko connected na wingu la maombi na maombi ambayo yameachiliwa. Yesu anasema wala msiwe na woga, si niliwaambia? Narudia tena, na sitatumia muda mwingi sana kusema na wewe, isipokuwa kukuonyesha kile Yesu amekusudia kifanyike mahali hapa. Na ile sura ya 15 mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kinachotakiwa ukae, kubali kukaa, alafu utaona. Na hili nalo ni tatizo kwa watu wengi. Wengi hawataki kukaa mahali ambapo kuna majibu yao. Hili ni tatizo nalijua sana. Mimi nimeanza huduma nikiwa mdogo, nikiwa form 2, bado mwanafunzi mpaka leo. Watu wengi hawataki kukaa. Kwa mfano kama ulivyokaa wewe, kuna watu hawataki sasa kukaa. Hivyo utaondoaje tatizo la mtu ambaye hataki kukaa? Utamsaidiaje mtu unayejua huyu hataki kukaa? Yesu anaujua moyo wa kila mtu. Kuna watu wanakuja kanisani lakini hawataki kukaa. Yesu anawajua, na Yesu akikujua ataondoaje tatizo lako na wewe hutaki kukaa? Utawasaidiaje? Lazima ukae ili uhudumiwe. Tulia uhudumiwe. Tumia muda wako kumsikiliza anayekuhudumia na utulie upatiwe matibabu. Kuna wengine magonjwa yao yanachukua siku 2, wengine yanachukua siku moja, wengine wanapona hapo hapo, wengine wanafunguliwa mwezi mmoja. Sasa wewe umekaa siku 2 tu, halafu una tatizo ya kutaka kuzaa. Mfano ndio huo. Yesu anasema kaeni. Lazima ukubali kukaa. Unapokaa Yesu anafanya jambo. Unapokataa kukaa ndani ya Yesu, unakataa kufunguliwa. Yesu anasema naam, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, kwa sababu umejaribu, umekunywa mitishamba hakuna, umeoga njia panda hamna, umeenda kwa mganga hakuna, umeenda kwenye mikutano kuombewa hakuna, umejaribu kujivukiza hakuna, umejaribu na dawa ya shangazi hakuna, kwa sababu wewe huwezi, unahitaji usaidiwe. Jumapili nilikuwa na ibada kubwa sana ya kutia mafuta watu na kuweka